Mi bro nakula paka hawa nyau hawa.
Unasema kwenye mtaa kuna stori nyingi sana ambazo zinaendelea za maisha na vitu vingine vingi sana. Of course, Msasa Online kama kawaida, exclusive zetu huwa tunakutana na watu tofauti tofauti, wasanii, waigizaji kutoka kwenye kila kiwanda ambacho unakijua wewe, tunakutana nacho na kupiga nao story. Na katika siku ya leo tukasema sio vibaya pia tudondoke kitaa ambapo tutapiga story na mwanetu. Of course mimi namjua fresh, lakini sijataka sana kuongeza chumvi nyingi. Yeye mwenyewe ajitambulishe uweze kumfahamu, alafu then tuanze kupiga naye story mingi sana. Itakuwa ni noma noma. Kikubwa hakikisha umekaa hapo na sisi, kwa sababu tunaonekana dunia nzima kupitia Msasa Online, Facebook, YouTube, lakini pia Instagram na kote huko unakuwa unatupata vizuri na unapata maujuzi na mautamu yote kabisa. Mwenetu ni aje mwanangu?
Bana, mambo vipi?
Kama kawaida tumekutimbia kitaa leo bwana.
Show show.
Tukasema siku zote tunapiga story na nini, lakini leo wacha tukusogeze fresh kabisa ili wadau waweze kukusikia. Mimi nakufahamu fresh, lakini mdau ambaye anakutazama sasa hivi, mimi sitaki kuongeza chumvi, wajitambulishe alafu zetu tuende kupiga mastori.
Bana, naitwa Cairo Champagne, rahisi wa Tanashati Tanzania nzima, nikiwa nimezaliwa pande za Mbeya Mbozi. Bana, nikiwa nawakilisha Mbeya, lakini kwa hapa Dar es Salaam naishi kitaa cha Kibamba.
Okay.
Ya, ni mwanamuziki ambaye anakuja superstar mpya kabisa, nadhani watu wengi wanitambui kwa sababu ndo kwanza naingia kwenye game.
Yeah.
Bana, naitwa Cairo Champagne. Yes.
Of course huyo ndo Cairo Champagne. Of course mimi jina lako la mwanzo ile Cairo unavyoiandika ni Cairo ambayo inamaanisha mji mkuu wa Misri. Of course kana najiuliza hii Cairo ilitokana na nini, yani una historia gani na Misri mwenetu?
Hiyo story bana, mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Baada ya kukua nikaona Cairo, mbona Cairo ni Misri? Kuja kufuatilia kwa baba, kwa ndugu, hii Cairo ilitokana na nini na nani aliniita hili jina? Wakasema ni mamako alikuwa amekuita hili jina, mama mzazi. Alafu mama aliniacha kitambo sana, alifariki nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 5. Kwa hiyo Cairo nikakuwa nayo mpaka leo. Hiyo champagne kuja kuongezwa baadaye, baada ya kufanya mambo ya champagne champagne, nikashangaa watu wananiita champagne, Mr Champagne. Nikaamua kuunganisha tu Cairo Champagne.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Anyway, pole pia kwa kumpoteza mama.
Asante.
Of course tuendelea kupiga story kuhusiana na jina. So kumbe sio jina kwamba ulitengeneza tu, kwamba ni jina lako ambalo ulipewa wewe moja kwa moja kwamba ndio unaitwa Cairo katika jina halisi, sio AKA.
Yes, hiyo Cairo ni hiyo ya kuzaliwa, lakini hiyo champagne imekuja baada ya ukubwa. Kuna vitu nilikuwa navifanya, mashampeni champagne sana nilikuwa nakunywa, akaamua kuniita Cairo Champagne.
Naonekana kwenye masherehe sherehe umezifungua sana hizo.
Sana vibaya mno.
Kwa unajua vizuri kucheza nayo hiyo.
Najua kucheza nazo vizuri sana. Yeah.
Sawa sawa. Of course ni kitu ambacho nadhani pia siku hizi kwenye masherehe mambo yamebadilika. Watu wanakuwa na mtu maalum wa kufungua hivyo vitu, analipwa na nini, inakuwa safi kabisa. So hiyo ndo historia ya Cairo, ni jina lake halisi, sio kwamba tu alijitungia mwenyewe ama alijipa mwenyewe. Aha, fresh kabisa. So tumemaliza kuhusiana na jina, ametuambia mwenetu anatokea pande za Mbozi, Mbeya. Kiroho safi kabisa, maeneo fulani hivi kule. Nakujua sana kule Mbozi bwana, kwenye vimondo, si ndio?
Yes. Yeah, kuna kimondo kule, kuna mambo mengi sana Mbozi, achana kimondo tu, kuna vitu vingi sana mvijui. Kuna milima ya ajabu sana iko kule, kuna vitu vya hatari sana bro. Sema ndo hivyo tu, Mbozi inasaulika sana kwa sababu iko mbali, inatengwa tengwa sana, lakini kuna vitu vingi sana bro.
Yeah, kweli.
Hata watu tunatokea kule, kwanza tuna nguvu.
Sure.
Umeshanielewa? Mimi mwenyewe unavyoniona ni mzee wa makazi magumu.
Yeah, jezia.
Yeah, nimejazia. Watu wote wa Mbeya tunakula vizuri, tuna nguvu, tumebarikiwa na Mungu.
Sosi mingi.
Yes. Ya bana, kama hivyo vipaji vipo Mbeya, umeshanielewa.
Kabisa kabisa.
Nadhani mnaelewa.
Sure.
Sidhani kama kuna mkoa hapa Tanzania ambao unaongoza kwa vipaji vikali OG kama Mbeya.
Yeah, sure.
Yeah.
Hebu tupe kidogo safari yako ya mziki. Nani aligundua talent yako? Na kanini kusema hebu niingie kwenye mziki, na uliona mziki sasa ndo sehemu yangu ambayo mimi ninayo, na kipaji chako hasa yani ulikigundua lini mpaka ukaamua kuingia huko?
Eh bana, mziki mimi naweza nikasema nimezaliwa nao kwa sababu gani? Tangia kipindi hicho niko nyumbani, kwanza nilikuwa naimba sana nyimbo za Kilugha, nilikuwa sielewi kama ni kipawa ambacho nimepewa na Mungu. Nilikuwa naimba sana. Alafu isitoshe mimi nimekulia na mama wa kambo eh. Kwa hiyo yale mateso nilikuwa napata mama wa kambo, nilikuwa natunga nyimbo za design hiyo hapo. Niko shuleni naandika nyimbo. Sasa baadaye wakati wa kuondoka nyumbani imefika da, nikawa naendelea. Kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia, wewe bana, mbona unafaa kuwa msanii, unaimba sana.
Umeona? Kwa nini mziki usiufanye kuwa biashara? Umeshaona, kwa sababu na kipaji.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo tangia kipindi hicho na mimi nikajiona, yes, naweza nikabadilisha mziki nikaimba kwa Kiswahili baadaye kilugha afu nikaufanya kuwa business, umeshaona, kwa sababu kipaji nacho. Nikaamua kufanya hivyo, nikaona anyway ngoja nijaribu. Kafanya ngoma moja nikaona mbona mambo yanaenda fresh tu, watu wananikubali bana, unaweza, unaweza. Nikaona ngoja niingie moja kwa moja. Sasa hivi ndo niko serious kwa sababu nilikuwa naimba tu kama kujifurahisha, naimba mziki nasikiliza ghetto na washikaji kitaa, umeshaona, lakini nikaona ngoja niimbe sasa kwa ajili ya jamii, niwapelekee jamii. Ndo kama hivyo unavyoniona Cairo Champagne ndo naingia kwenye game nikiwa na nguvu mpya, kasi mpya, na goma watalisikia. Nadhani ngoma na ngoma nyingi sana ziko chumbani, lakini tunaanza kutoa kwanza chuma kimoja kimoja kwanza.
Taratibu.
Tunaangalia upepo kwanza.
Bana, kitu kizuri sana. Kumbe uliona fresh ukaingia tukaanza safari. Siku hizi kuna ushindani mkubwa sana kwenye game. Cairo Champagne amejipanga vipi kuhakikisha kwamba huu ushindani anaenda nao sambamba na anapiga tobo, yani tobo lake linaenda hivi hivi yani.
Kwanza bro nikwambie kitu kimoja. Unajua nimejaribu kufuatilia sana mziki wa Bongo. Wengi hawana vipaji. Ya unajua kuna ile mtu unazaliwa na kipaji cha kuimba, alafu kuna ile unaimba tu ili mradi upate hela kwa sababu umeona Diamond anaimba, ngoja na mimi nijiingize kwenye mziki.
Yeah.
Si mziki uko kwenye damu.
Yeah, sure.
Kwa hata nikisema niingie kwenye game nianze kwenye ushindani wa mziki, sidhani bro. Mimi najijua, najitambua nikoje.
Yeah.
Mimi na vyuma kwa sababu nimezaliwa navyo. Mimi sometime bro nalala naota niko naimba. Umeshanielewa? Naamka na nyimbo tayari kwa kichwani. Mimi nafika tunampigia simu producer, na producer wangu mmoja anaitwa Mr. Toyo, Musa Toyo. Nampigia mzee, hey, nimeamka na goma kali hapa. Bana njoo studio, nafika hapa tunarekodi. Yaani siku zote mtu mwenye kipaji kinatoka moyoni. Hata ukiwa umelala hivi umekaa unaweza ukashangaa tu ngoma inakuja tu yenyewe kichwani. Tofauti na mtu ambaye hana hicho kipaji, ndio wale unasikia wanaandikiwa nyimbo, anaenda studio wanakaa na producer wanaanza kuangalia mabiti tutunge nyimbo gani. Mimi siko hivyo bro. Mimi kwanza biti inaweza ikagongwa nyimbo ikatokea hapo hapo. Saa nyingine tunaweza nikawa nimekaa hivi nasikia nyimbo inapigwa kichwani.
Wapo.
Naanza kuiandika. Saa nyingine nalala usiku naota niko naimba nyimbo fulani naiandika, ndio nyimbo zangu zatokaga hivyo bro.
Bwana. Kwa hiyo maana yake ni ile natural talent ambayo uko nayo kwamba
Hicho ni kitu ambacho Mungu kanipa na nimekuja kutambua kwamba hiki ni kipaji Mungu kanipa. Kwa hiyo natakiwa nisife nacho hiki kipaji. Kufa na kipaji ni dhambi. Mwisho wa siku naenda kule Mungu anakuambia nikupa kipaji, takiwa utoboe.
oh, sure. Yeah, sure.
Umeenda kuhangaikia vitu vingine umekufa, angalia utajiri uliuacha ule. Nikaona ngoja niende na kipaji changu bana.
Yeah, kabisa.
Unajua watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tunaenda kinyume na vipaji ambavyo Mungu alituumbia.
Yeah. Of course.
Unaona kipaji cha udokta unaenda kusomea walimu, uweze ukafaulu.
Wapo.
Umeshanielewa? Kipaji chako ni kuimba. Unataka ukafanye sijui biashara labda za maduka, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amemuumbia. Mimi naweza nikafanya mziki nikatoboa, nikaiti sana kwenye mziki nikafanikiwa. Wewe ukaja ukafanya mziki tena ukawa unaimba vizuri zaidi ya mimi, lakini usitoboe kwa sababu Mungu hakuandikia huko. Umefoji, umeenda kwenye, umeacha njia yako, umekuja kwenye njia ya mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aishi vile Mungu alivyompangia, si ndio maana yake? Una kipaji chako na mimi na kipaji changu. Yaani kila mtu ana kitu cha kipekee ambacho mtu mwingine hana.
Kabisa.
Mimi kitu changu cha kipekee naona ni mziki, kwa sababu tangia nazaliwa niko mdogo ni kuimba tu, naimba, saa nyingine nalala naimba, umeshaona?
Yeah.
Nikaona ngoja nijiwekeze kwenye kipaji changu. Ndio Mungu kaniandikia nitatoboa kwenye hiyo njia.
Mziki gani ambao unaufanya wewe kwa upande wako? Au kuna siku hizi mapiano, maafro, kuna yani kuna mix nyingi sana bongo flava. Yani wewe umeamua kujikita kwenye mziki gani hasa?
Bana, kwanza mwanamuziki yoyote uchagui nyimbo ya kuimba. Nyimbo yote unatoka nayo tu, ili mradi unaangalia upepo. Unajua kuna zile nyimbo unaimba kwa ajili ya business, alafu kuna nyimbo unaimba tu kutoka moyoni kwamba hii mbona napenda sana, ngoja niimbe. Mimi nafanya ngoma zote bro. Yaani ngoma zote bongo flavor, R&B, sijui nini, kasoro singeli. Singeli sijaipendelea sana. Yaani nafanya kile kitu moyo napenda. Napenda sana kupiga bongo flavor, zuku, nyimbo za kushauri, mapenzi pia nagonga sana, umeshaona? Kwa hiyo nyimbo kama hizo hapo.
Bwana, kwa wewe ndugu yetu bwana, kweli umeamua kuja na package ambayo imeshiba, yani kwamba mimi mtu akitaka hichi anakipata, mtu akitaka hichi anakipata.
Yaani bro, yes.
Tunabadilika kulingana na mazingira, si ndio?
Ya unajua usiimbe, usiende na mwondoko mmoja kwa sababu maisha yanabadilika. Tulikuwa kwenye analogi, sasa hivi tuko kwenye digital. Sijui unanielewa? Nadhani nakumbuka tulianzaga kwenye kanda, CD zilikuwa zipo. Zikaja CD, sasa hivi tunaanza kuona CD zinapotea, tunakuja na mfumo wa kidigital, flash, sijui nini. Umeshanielewa? Kwa hiyo hata mziki uko hivyo, umeshaona? Mziki unabadilika. Mziki wa leo na ukiangalia na zamani tofauti. Sasa hivi mziki unakuja unabadilika badilika. Yaani watu wanataka, una vionjo vingi vingi, watu wanataka kionjo kimoja. Kwenye mziki ndio maana unaona sasa hivi mapiano sijui nini. Na bahati nzuri bongo nilichokipendea, Wanapenda vitu vingi vingi, hawataki kusimama kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo muziki anatakiwa uchanganywe kama chips, unaweka kachumbari, unaweka mayai, unaweka nini, vitu vinakuwa vitamu, kitu kama hicho.
Kabisa kabisa bwana, naona unazungumza kitu ambacho ni fact na ambacho kinaonyesha kabisa ndani yake una kitu gani ambacho unatamani kukifikia. Ukitazama kwenye game sasa hivi ya Bongo Flava, ukiangalia pale kwenye ile A list, najua siku hizi watu wanapambana ngoma moja, ngoma mbili, au anapiga ngoma zake tatu, ya nne imeenda. Ataanza hii, ataanza hii, atakuja hii, imeenda. Mitandao ya kijamii imekuwa ikisaidia sana, ma TikTok huko na nini. So wewe kwa upande wako unatumia vipi mitandao kupush ngoma zako, ma TikTok huko manini, mbali na kwenye media?
Bana, kwanza inatakiwa ujue sasa hivi bana, muziki uko kwenye media, mitandaoni, umeshaona tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi inatakiwa udii sana mitandao ya kijamii, udii sana media, si ndo manake?
Yeah, sure.
Lakini pia inatakiwa ina nguvu kubwa ambayo ni kipato. Sijui umeshanielewa?
Yeah, for sure.
Kwa sababu leo unavyoenda kwenye media kubwa, kwa sisi wasanii wachanga, umeshanielewa, mtu hawezi tu kupigia ngoma yako bila kumpa kitu chochote.
Of course.
Lazima mpoze hata cha maji nini. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ndio hiyo, sisi wasanii ambao tunakuja, tofauti na wale wasanii ambao tayari wameshatoboa. Tunatofautiana changamoto, umeshaona? Changamoto zetu sisi tunaenda studio na rekodi, lakini kupeleka kwenye media ni kipengele kingine.
Okay.
Unahitaji ushuti video upeleke kwenye media, huku nako watakuchaji hela, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunahitaji nguvu, ndio maana sisi tunahitaji support kubwa sana, umeshaona? Wale ambao wako kwenye lebo hawapati shida, kwa sababu si wana lebo zinawanyanyua.
Yeah. Yeah, sure.
Sisi ambao hatuna lebo tunapata tabu sana, ndio maana tunapambana, tunajitafuta, umeshanielewa?
Yes.
Mimi bado niko najitafuta, Kairo Champagne ni nani? Lakini kuna muda itafika Kairo Champagne ataonekana ndo huyu hapa.
Taingia tu, yeah, of course.
Alafu mambo yatakuwa mepesi.
Ni kweli kabisa. Umeongea kitu cha msingi sana.
Umeshanielewa?
Ukiangalia kwenye game sasa hivi, nikikokea hapo, yani ile A list, msanii gani ambaye unasema huyu anaweza kanitikisa yani kibongo bongo hapo?
Bana, kwanza kunitikisa kwa lipi yani? Kwa sababu najua tunazidiana, kuna vitu wanazidi.
Kwenye kazi kuna mtu ana hela sawa, anaweza kwa kuzidi hela kina Diamond kina nani, lakini inapokuja kwenye kuimba unaweza ukakomaa ukamzidi hata yeye. Sasa ukiangalia kwenye kuimba bana, kati ya Marioo sijui nani nani kidogo anaweza kukutikisa, au wote tunasema chini ya mia hakuna kunishinda hapo.
Narudia kusema mimi sio msanii tu, mimi ni mwanamuziki, umeshanielewa? Nasoma na muziki tu, mimi na kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Katika hao wasanii ulionitajia kweli, kwanza najifunza, kuna vitu najifunza kutoka kwao, umeshanielewa?
Of course.
Lakini serious kabisa, tuweke pesa, wachane na pesa, ni tusimame hivi jukwani, wote nawapiga chini bro. Mimi muziki nauelewa vizuri sana, nawapiga chini.
Harmonize chini.
Harmonize chini, Mondi chini, Alikiba chini, wote chini. Sijui anazidi kwa lipi. Labda watazidi kipesa, umaarufu, lakini tukae hivi stejini bro, bado sijaona maajabu, sijaona.
Hatari bwana. Mwanetu anatuambia na kitu mwanetu. Yeye anasema yani aje nani? Kwenye kuimba tu tuje chini. Wao hata pesa na nini, na yeye anapambana kuhakikisha kwamba anafika kwenye level ile pale na pesa anazipata, huko mbele tutashindana zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho kinatakiwa, kujiamini. Mwingine angetikisika kidogo, labda kidogo Diamond anaweza kani uoga, lakini mwenetu ameamua kuthubutu na ana hamu na anatamani kile kitu ambacho akifanya. Ukosefu wa management, of course. Wewe kwa upande wako una management au hauna kwanza?
Bana, sina management yoyote. Yaani ni mimi mwenyewe natumia nguvu zangu na aso huku na huko, napeleka mziki wangu mbele. Kwa sababu naamini kitu kimoja, siku zote kuna msemo fulani wanaotumia watu wanadai uko kwenye maandiko, lakini naamini kwenye maandiko haupo. Wanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Huo msemo haupo, ila kuna kitu Mungu anakifanya, umeshanielewa?
Yeah.
Mungu ili akuinue lazima wewe kwanza wewe uonyeshe nia ya kwenda mbele.
Yeah, of course.
Huwezi tu kukaa ndani unasema Mungu nisaidie akakuinua, no. Umeshanielewa? Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini kwenye mziki, usikae tu na kipaji nyumbani kwamba mimi na kipaji uje kutoboa. Kuna watu bro na vipaji, wakina Alikiba wakasome, wakina Mondi wakasome, lakini kwa nini watoboi? Kwa sababu vipaji vyao bado havijaonekana, umeshanielewa? Inatakiwa wewe mwenyewe uanze hatua namba 1 ili namba 2 aje akusupport mtu mwingine. Unaimba basi toa ngoma zako tuzisikize kama hivi kwenye media, umeshanielewa? Mtu akishasikia kipaji changu anaona Kairo Champagne ni nani? Mbona anaimba vizuri? Mtu anakuunga mkono bro. Mtu hawezi kuwekeza sehemu ambayo anaona hapa kuna hasara, kila mtu anataka apate faida. Manager ambaye anataka kumanage kuna kitu naye anataka, sio kwamba anakumanage tu anatoa pesa zake, na yeye kuna asilimia anazitaka kutoka kwako, anataka faida. Lakini faida atapata vipi mtu haoni uwezo uliokuwa nao?
Au ni ile image, umeshanielewa? Ndio maana mimi najitahidi sana kupambana watu waone uwezo wangu, na mimi support nitapata tu, company zipo.
Kabisa kabisa.
Yes.
Of course anaamini kinawezekana kila kitu, management na nini yote vitakuja, lakini upambane kwanza. Na yeye ameamua kuanza hivyo, asisubiri tu kwamba hakuna mtu ambaye atatoka huko bila kujionyesha kwanza kwamba mimi na kitu fulani ama natamani kufika sehemu fulani, ndo at least tuanze kutembea mdogo mdogo, mambo yanakuwa fresh kabisa. Of course, una kazi gani sasa hivi sasa ambayo ungependa mtazamaji aweze kuitambua, iko mzigoni, na kwa namna moja ama nyingine unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na hiyo kazi, umezungumza nini humo ndani na kila kitu.
Eh bana, kazi mpya nilotoa sasa hivi ambayo inanitambulisha Kailo Champagne inaitwa Mabosi. Eh bana, mle ndani nimekiti kama boss. Umeshaelewa? Video bado sijatoa, ni audio, lakini tunaongelea habari za mabosi. Unajua sasa hivi watu wengi
Ina maudhui gani? Yaani iko katika mlindimo gani?
kuna bongo flavor kidogo, kuna nini hizi za sausi kidogo hizi.
Kama mapiano fulani hivi.
Mapiano fulani hivi nimechanganya changanya, nimemix.
Okay. Okay, charanga fulani hivi ambalo limetiwa ndani humo.
Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo inaeleza matajiri wakoje. Unajua kuna matajiri alafu kuna watu wa kawaida ambao wao wana act matajiri kumbe hamna kitu. Mtu ana act ana hela kumbe hamna kitu. Umeshaona? Kwa mle ndani nimeeleza tajiri ukoje. Kwanza tajiri hatumii maneno mengi, hatumii saundi nyingi.
Yeah, sure.
Umeshaona? Matajiri hawali vipolo bro. Wewe ushawahi kuona wapi tajiri anamkia kipolo?
Na kina mwagwa hicho.
Umeshaona? Kina mwago, umeshaona? Kwa matajiri wana staili zao fulani za maisha. Matajiri hawaongei sana, hawana kelele sana, mambo ya uswazi uswazi hawana. Yani ni watu ambao yani mambo yao yako peace peace. Umeshaona?
Okay.
Yani mambo ya kizunguzungu ya kinini yale tunaita ya Kinyamwezi.
Nyamwezi sana yani, hakuna longolongo nyingi.
Lakini unakuta mtu kapiga sijui suti afa anakula maji ya kandolo bro, sio tajiri.
Tunaigiza. So kwa hiyo kumbe kuna kakitu fulani kwa kuwakumbusha watu bwana, usije ukajikuta kwamba wewe unatamba sana na tajiri na nini. Tambua bosi ni upi, lakini pia na wewe mtu wa kawaida kawaida ni upi. Ndio hivyo, lengo hasa ni kutoa burudani, watu wafurahi, watu wa enjoy mziki mzuri. Niambie vitu vitatu ambavyo watu hawavijui kuhusiana na Kailo Champagne.
Eh bana, Kailo Champagne, kitu cha kwanza kabisa ambacho watu wakijui, eh bana, nikiongea hapa unajua naogopa mtaani bro. Watu watakuwa wananikimbia, wewe ushaona? Eh bana, kwanza kitu cha hatari ambacho kinawatishaga watu kwa Kailo Champagne ni kula paka. Mi bro, nakula paka, hawa nyau hawa.
Unasema
Mimi
unakula yani kula hivi kumla kabisa hivi.
yani bro, kuku unakula? Kuku unakula?
Kuku mimi nakula.
Basi mimi paka kwangu ni kama kuku tu bro. Yaani paka na mkaanga nakula vizuri. Hilo tukio ndio inanifanya paka mtaani watu wananiogopa. Yaani kwamba wanahisi huyu jamaa mchawi nini, lakini paka ni nyama nzuri tu, ni laini kama kuku nini. Tumekula tangia utotoni, tumefundishwa na bibi zetu kula paka. Kwa hiyo katika ukuaji nimekuwa nakula paka, lakini nilivyokuja huku mjini nikaona da, mbona inawashtua sana watu, afu mimi kwangu ni kitu cha kawaida. Watu wanaona mimi mchawi, wanaona huyu jamaa namna gani kadata nini, unakulaje paka? Ni nyama nzuri tu. Mimi nikitaji kula kuku sasa hivi kuna paka nyumbani, siendi kununua kuku mimi, nachukua paka na chinja na kula.
Kwa hiyo unamfanyaje fanyaje yani unamchoma, yani au una hata mbichi unamla.
Mbichi aliwi yule pale,
Kwa hiyo unamtengeneza yani vizuri.
yule analostiwa vizuri, anakaangwa, unamchoma. Paka ni kama kuku tu. Jinsi unavyoona kuna kuku nyingine zinachomwa, nyingine zinakaangwa, nyingine zinachemshwa supu, na paka ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe fresh unamwandaa vizuri, unamkorofisha fresh yani.
Paka analiwa bro, panya tunakula sana nyumbani.
Hii ni kiasili asili nyumbani au?
Hivyo ni vitu vya kawaida. Ya, hiyo ni asili. Unajua asili tunaweza tukasema kuna asili za kabila, afu pia kuna asili za ukoo, umeshanielewa? Alafu kuna asili za watu binafsi. Unakuja ukuta kwa mfano kama mimi bibi yangu alikuwa nayo asili ya kula mapaka, mambwa, sijui manini, umeshaona? Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naishi naye kipindi hicho, na mimi nikajikuta nimeingia huko nakula panya, tunaenda kutafuta panya, paka. Kwa hiyo nikajikuta nimezoea. Unajua kila kitu kama umeanza nacho utotoni unakuwa nacho paka ukubwani, umeshaona? Kwa hiyo nikajikuta mimi nimezoea. Lakini show ilikuja pale napoingia mjini na kula paka, watu wanaona mbona jambo la hatari sana, ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo nikaamua kutulia kidogo, kwa sababu paka demu wangu aliniacha kwa sababu tu ya kula paka bro. Mimi nakwambia ukweli, demu, kwa sababu tu ya kula paka.
Kwa hiyo uliachwa kwa sababu ya kula paka.
Mwanamke alinipenda, nilimpenda, tulielewana.
Ilikuwaje hiyo siku? Alikuta unapika au alijuaje juaje?
Hiyo siku sikumpikia.
Ulimpikia hiyo siku?
Unajua hivi vitu bana, usije ukampa mtu kitu ambacho hali, inabidi tu mwambie ukweli. Umeshaelewa?
Yeah, sure.
Kwa sababu ukimpa yeye hajui kama amekula paka au ukamdanganya ni dhambi. Umeshanielewa? Mtu mwambie tu ukweli. Mimi nimwambie mpenzi wangu, leo bana kuna nyama nataka nikufanyie surprise.
Surprise gani? Nikamwambia lakini vipi utaweza? Mimi nitaweza. Nikamuuliza chochote mimi nachokula na utakula? Ndio mimi nitakula kweli eh. Nikamuuliza unaweza ukala paka? Akasema paka maana yake nini? Huyu nyau? Nikamwambia yes, paka, nimechinja paka mimi. Na nikamuonyesha paka kichwa hichi hapa.
Ah.
Nimeroast vizuri, nimetia viungo bro. Paka na nona nona.
Ah, yeah.
Nikamwambia naomba ule. Yaani kwanza alikaa kaniangalia. Ile jicho alivyonitolea. Nikaona kabisa hapa kuna kitu kimeingia, kuna dosari imeingia. Lakini tangia pale nikaona amani yake imepotea, furaha imepotea. Na ndio ilikuwa mwanzo wa kugombana. Akanambia ndio unakula paka kweli. Wewe ni mchawi. Paka mbona mimi sijawahi kusikia mtu anakula paka? Nikamwambia ni nyama tu ya kawaida, mbona tamu. Jaribu basi uonje. Kwa tangia kipindi hicho mahusiano yakawa na yumba yumba, mawasiliano tena yakawa ya shida, tuonane hatuonani, maana danganya nimesafiri wakati yuko hapa, nikaona paka tu jamani, nyama inafanya mtu uniache kweli, na nyama yenyewe ina madhara. Paka si kama kuku tu. Kwa ndo hivyo bana, nikampoteza, nilimpenda sana. Ndo hivyo na msiba. Naweza nikasema na msiba kwa sababu mtu ambaye unampenda sana alafu naye alikuwa anakupenda alafu imetokea ghafla.
Bwana.
Unajua kuna yale mahusiano unaona kabisa haya yanaelekea kupotea, lakini ilikuwa ni ghafla.
Yani afu ndio kwa kwenye ile piki ya kumkubali yani.
Umeshanielewa bro? Ah basi, yani aliniharibia sana, yani nilifeli, nilijikuta.
Sasa na kumwambia baba mimi nataka ninaweza nikabadilika niache kula paka, au wewe sasa hiyo kitu hakiwezekani?
Yani umesikia?
Nikuuliza kwamba kuachana naye akiwa tayari kurudi ila uache kula paka utakubali?
Yaani bro, hayo tunaosema mimi nisha jaribu kuyafanya. Nishatumia mpaka rafiki zake bana, mwambie mimi kama paka nitaacha, lakini anasema ni kama alishakula paka, hapana mimi tena simtaki.
Ah, hataki tena.
Ina maana hata mimi anaweza akanila, huyo siku mimi anaweza akanichinja akanila. Nikamwambia hamna hicho kitu mbona hakipo. Lakini ndo ikawa hivyo. Nimejaribu kubembeleza bro, nimepiga magoti mpaka ngoma nimemwandikia bro, lakini wapi?
Ah. Hataki.
Imedunda. Nikaamua kunyosha mikono.
Ongea naye basi, ongea naye sasa hivi anakuangalia kwenye kioo pale.
Ah, bro. Basi tu mimi sina cha kuongea kwa sababu ndo alishachukua maamuzi, kwa sababu kuna kitu mimi nimejifunza.
Hawezi yani.
Mtu kama alishakwambia hataki, alishafunga, unaendelea kuforce, mwisho wa siku utakuja kuumia zaidi ya hapo. Umeshaona? Kwa sababu mapenzi ni makubaliano ya watu wawili, apende na wewe upende.
Yeah.
So umependa afu yeye apende, unamlazimisha au unatumia pesa kumconvince, hapo kutakuwa kuna mapenzi. Yeye atakuwa amekalia kwako pesa. Umeshaona? Kwa mimi nilivyoona moyo wake tena utaki, kashanichoka kwa sababu mimi nakula paka, nikamwacha aende, kwa sababu kuna watu wengine wanaitwa na Mungu kutuvusha kwenye daraja tu. Ndio maana sio wote walikuwa nao kwenye mahusiano umefanikiwa kuwaoa. Wengine walikuwa ni watu wa kupita njia tu, walikuwa wanakuvusha sehemu fulani. Kwa hiyo na mimi niliamini ni Mungu alimleta ili anivushe. Nitapata tu mtu ambaye ananikubali, kwa sababu mtu ambaye anakupenda kweli atakupenda na madhaifu yako. Sasa ukishaona mtu anakupenda afu madhaifu yako hataki kuyapenda, na maana huo sio upendo. Bro, mimi nakwambia ukweli. Mungu leo sisi anatupenda, hatuna madhaifu. Tuna madhaifu mengi lakini anatupenda tu hivyo hivyo. Umeshaona? Kwa hiyo kumpenda mtu simtolee kasoro kwamba na kasoro hii. Basi ile kasoro zibebe ziwe za kwako, mfundishane, mwelekezane. Mimi naamini kabisa angetulia na mimi angeniambia niache kula paka, ningeacha bro, kwa sababu nilikuwa nampenda.
Bana hatari sana. Haya, cha kwanza hicho, cha pili.
Eh bana, cha pili ambacho watu hawajui kuhusu Kailo Champagne, nina mwili mdogo lakini nafanya makazi magumu sana bro. Yaani mimi kubebea tofali nne kichwani ni jambo la kawaida sana.
Tofali za block.
Hizi za block hizi. Hizi inchi 5 inchi 6 hizi. Bro, mimi napiga kazi. Na mwili mdogo lakini uwezo wangu ni mkubwa, namshukuru Mungu. Watu ndio maana nakwambia wakiunganisha matukio kwamba mtu huyu anafanya makazi haya magumu, anabeba tofali nne, alafu anakula paka, ni uchawi. Umeshaona? Yaani watu wanajua kuunganisha matukio bro. Watu wanaamini uchawi, lakini ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu. Na niwaambie tu kitu ambacho watu hawakitambui. Unajua paka ukila anaongeza nguvu mwilini. Unakuwa na nguvu za asili bro. Mimi nakwambia ukweli.
Acha, kwa hiyo paka imekusaidia kuwa na nguvu.
Amenisaidia sana kuwa na nguvu za asili. Alafu pia na unakuwa hupati magonjwa hatari hatari. Ya unakuwa muda wote uko vizuri. Mimi ukiniambia niliumwa lini sikumbuki. Mimi naumwaga tu kichwa, na kichwa naumwa kwa sababu ya makazi magumu. Na kunywa Panadol natulia, maisha safi.
Bwana mshikaji anakula paka anapata nguvu. Anasema hivyo. Kila paka na kwa wiki unaweza kula paka wangapi?
Sasa hivi nimepunguza. Mimi ilikuwa kila wiki lazima nichinje paka mmoja nile. Sasa hivi nimepunguza kutokana naona kama natengwa tengwa fulani. Yaani baadhi hata marafiki zangu wale wa damu kula paka huyu sio mtu mzuri huyu. Umeshaona huyu kuna kitu. Kwa hiyo nikaona ngoja nipunguze kwanza. Na kama kula mimi nakula kisiri siwaambii, kwa sababu nikishawaambia tu nakula paka inakuwa issue. Umeshaona?
Kwa mwezi unaweza kula wangapi sasa hivi?
Sasa hivi naweza nikala hata mmoja, saa nyingine hata miezi miwili inapita sijala. Umeshaona? Yaani nakula pale tu napoona urahisi, kwa sababu paka ni kama chui bro. Paka ni chui. Umeshaona?
Paka kumkamata hivi kumuua ni kipengele. Tuna staili zetu sisi za kumkamata, umeshaona? Kwa hiyo nakulaga tu pale napoona huyu paka mbona kuna uwezekano kumkamata, unaweza nikamchinja sasa hivi. Lakini yeye kwenda kutafuta nianze kumwinda paka awindwi na anaweza akakuua. Mimi paka namjua, nimecheza nao. Nina makovu mengi sana ya paka humu nikikuonyesha, umeshaona?
Na umeanza kuwala kitambo toka mdogo.
Nimeanza kuwala kitambo sana, umeshaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo nishazoea.
Sure.
Namshukuru Mungu niko vizuri, afya iko vizuri bro, na nguvu, nafanya kazi, najituma, vitu kama hivyo. Mimi fundi ujenzi pia bro. Nafanya mziki lakini pia mimi ni fundi ujenzi.
Yeah.
Yaani ukinikabidhi kiwanja mimi nakukabidhi ufunguo.
Na bwana hatari mwanzo mwisho yani.
Umeshaona? Mwanzo mwisho tunajenga, tunakabidhi nyumba, kila kitu fresh yani.
Cha tatu.
E bana, cha tatu kuhusu Kairo Champagne, e bana, kwanza mimi niseme tu najipenda. Yaani sipendelee kutumia vilevi vilevi. Yaani napenda kwanza kula vizuri. Sipendi kutumia kitu ambacho kinaweza kikaniathiri kama bangi, sigara, sijui ulevi. Hapana, sipendelei. Napenda kuwa na maisha fulani hivi ya kishua. Tunarudi pale pale mabosi. Unajua mabosi, huwezi ukamkuta bosi kalewa chaka likalala. Ni maskini tu hao. Bosi kama kunywa anakunywa kistaarabu, fresh, katulia, anaenda kuchapa usingizi.
Yeah, basi.
Mabosi wengi wavuti bangi bro. Mtu unavuta bangi unajiita bosi. Bosi havuti bangi.
Unakuwa uko smart.
Hauko smart. Siku zote mabosi tuko smart, ndio maana mimi naitwa rais wa watanashati kwa sababu ya smart wangu.
Bwana hatari.
Utanashati sio kwenye kuvaa tu, hata akili. Yaani unavyosema mtanashati, lazima utanashati uanzie kwenye nini? Kwenye akili.
Yeah.
Mimi leo huwezi ukasema mtanashati afu unavuta bangi, wewe sio mtanashati bro.
Inakuwa sio.
Unasema mtanashati unalewalewa ovyo, unalala, unapiga milegezo, unasema mtanashati. Sio kweli.
Kwa sio.
Utanashati ni pamoja na kuwa na tabia nzuri. Uwe mtu wa watu, uwe na tabia nzuri. Watanashati hatunaga hasira za ajabu ajabu, ni watu peace. Umeshaona? Utanashati unaanzia ndani, sio nje.
For sure.
Umeshanielewa bro?
Bwana, zungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, kuna vitu gani ambavyo umeandalia, watarajie nini kutoka kwa Kairo Champagne? Of course, kwenye jina hatuna kesi, jina kali. Yaani mwanetu kwenye jina tu umejua kuchagua. Of course ni jina ambalo kisanii linatajika, yani ukimtaja Kairo Champagne, of course ni rahisi na imekaa kibrandi brandi, ni rahisi kwenda. Sasa ongea na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kutoka pande mbalimbali, wanatamani kusikia chochote kutoka kwako. Of course kwa tunaelekea mwisho.
Eh bana, niwashukuru mashabiki zangu kwanza, nadhani na mashabiki ambao wananifahamu wa kitaa, kuna mashabiki wengine wageni wanifahamu, wanataka kujua Kairo Champagne ni nani. Kwanza nianze nao wanaonijua. Kairo Champagne ndo mimi hapa kama mnavyonijua. Ni mzee wa magoma, natwanga magoma, waingie YouTube kule watazikuta ngoma, wataikuta ngoma pale imeandikwa Kairo Champagne Mabosi. Umeshaona? Kwa watu ambao hamjui Kairo Champagne, Kairo Champagne ndo huyu hapa, nadhani kashajieleza. Nadhani muendelee kumfuatilia na vitu vikali zaidi. Waendelee kuja YouTube huko, wapi FB napatikana huko, Instagram kote nipo. Umeshaona na moto bro.
Sure. Naona kweli unatamani kufika nanili mbali zaidi kwa kipaji ambacho uko nacho na ndio hivyo. Sasa hivi muziki umekuwa pia, ukiachana na YouTube imekuwa unakuta hata ma legend wanatoa kazi, lakini kwa sababu ndo inawezekana sasa kuna ma platform yale, ma Boomplay kule, ma Audiomack. Umeona ukiangalia kina Mondi au kina nani wote wanapambana sana kuhakikisha kule kunaenda pia. Kwa upande wako ushaanza kujipanga kuhakikisha kwamba ngoma zako pia unazifikisha kwenye ma platform kama hayo?
Ya, nimejipanga kufika huko, ndio maana nakwambia hata huyo Mondi wanaomuona sasa hivi, hata wale Kiba sijui Harmonize walianza chini bro.
Yeah, of course.
Umeshaona? Hawakukua tu papo Alikiba huyu papo Mondi huyu, hamna, walianzia chini. Kwa hiyo mimi niko hatua za mwanzoni, huko kote nitafika. Siwezi tu leo Kairo Champagne tu natokea. Blaza bado sina nguvu, ndio maana nakwambia nahitaji company kubwa, umeshaona?
Yeah, sure.
Mimi ni mtu ambaye najitafuta, afanya makazi yangu magumu na kuja najiwekeza kwenye muziki, umeshaona?
Yeah, sure.
Lakini naamini huko nitafikia kwa sababu hata tulivyokuwa tunakuwa tulianza kunyonya, tukaanza kutambaa hivyo, tukatembea, mwisho wa siku tumeota ndevu mpaka leo, umeshaona? Kwa hiyo naamini hata kimziki, japokuwa leo ndo naanza, watu wasinichukulie kama dogo hawezi kitu sijui nini, umeshaona? Kwa sababu kuna kwaga na zile zalau zalau, mtu anavyoanza watu wanakuambia huyu hamna kitu bana, umeshaona? Hawezi kutoboa. Ni mambo ambayo kila mtu alikutana nayo. Leo Diamond ukienda pale ukimhoja atakwambia mambo nikutana nayo.
Yeah, amepitia mengi sana.
Harmonize alikutana nayo, umeshaona?
Yeah.
Mimi kitu kikubwa ambacho nimejifunza, sikati tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi. Mimi napambana, naamini katika mapambano yangu nitakuja kukutana na watu wenye company kubwa kunisupport kwenda mbali. Maisha siku zote mimi naamini ni watu. Mondi kufika pale so yeye kutumia nguvu zake tu, ila alijitahidi kutumia nguvu yake, baadaye akaja akapata company.
Kabisa.
Kwa siku zote ili usaidiwe lazima unyanyuke kwanza, uonekane we ni nani, umeshaona? Ukishafikia level fulani, naye pia Mungu anakuja anakuletea watu wa kupeleka juu. Yes.
Kitu kizuri kabisa. Bwana Kairo Champagne tunamaliza hivyo, lakini sio kinyonge, si ndio?
Yes.
Tunaweza tukapiga kidogo at least hata mtazamaji Aweze kupata vionjo vile vitatu, au sio?
Hamna noma.
Tuanze.
Kwa sababu msanii yoyote bana lazima uwe na vitu.
Ya kabisa.
Bana. Na ni lapu au niimbe kawaida au ngoja nipige ya kawaida?
Tuanze tu.
Niisha mwimbiaga demu wangu mmoja alinionaga kwenye kioo akanipenda.
Haina noma.
Usiliziki unavyoniona kwenye video au sauti yangu kwenye redio. Usiliziki unavyoniona kwenye video au sauti yangu kwenye redio. Baby ho, nipende moyo, usilizike superstar nilokuwa nao. Baby ho, nipende moyo, usinipende kwa sababu ya superstar nilokuwa nao.
Bwana, vitu vimo ndani, vitu vimo ndani. Of course kitu kizuri sana. Na hiyo ushaitolea track ama ni kwa tu ni kionjo ambacho kilikuwa nje?
Hiyo kionjo tu bado na magoma mengi sana sitaki kuyatoa hapa.
Bwana.
Umeshaona?
Sasa mbona kama hiyo pia inataka kutengenezewa ngoma?
Hamna, hicho ni kionjo. Blaza, nimekwambia mimi tangia nazaliwa mpaka leo hivi nina ngoma nyingi sana. Umeshaona? Achana kwenye daftari tu, kichwani pia kuna ngoma, sehemu nyingi kuna ngoma. Yaani na magoma mengi. Leo hii yani ukisema tu bana Cairo Champagne, anzisha hapa utakesha. Na magoma mengi bro.
Nakubali sana. Bwana, pita kwenye YouTube yake, tazama hiyo mabosi, alafu unaweza ukatoa maoni yako, umeionaje, itakuwa poa sana. Lakini pia tembelea mitandao yake ya kijamii, Facebook, Instagram, kote huko anatisha kinoma noma, anafahamika kama Cairo Champagne. Kupitia Msasa Online pia mtazama hapa, lakini nakwambia kaa na sisi kwa sababu kuna exclusive nyingine nyingi zaidi zinakuja. Lakini pia kitu kingine kisha tunamtimbia tu mwenetu tuweze kuona siku akiandaa hivyo vitu, au sio? Masupusupu manini, si ametuambia na kula paka, lazima tuthibitishe pia, tukusogezee wewe ambaye unatamani kuona uthibitishe kweli, je, ama sio kweli. Bwana, endelea kumsupport mwanetu. Tukiona kwenye media, kwenye sehemu yoyote vile, kwingine kote anakoonekana, mpe support yako. Lengo ni kuvikuza vipaji vya Tanzania viende mbali, wasanii wetu wafike mbali, tuweze kusogeza mziki wetu, tuweze kuwasupport, tuongeze ajira na mambo mengine mengi zaidi, kwa sababu kesho na kesho kutwa ataanzisha lebo yake ya mziki, atawasaidia na wengine na wengine na wengine, kama ambavyo wanafanya kina Diamond, kina Harmonize na wote huko kwenye mziki. Bwana, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kutoka hapa Msasa Online hapa kitaa, mimi ni Godson, lakini pia nyuma kamera na Solo Tanzania, lakini pia timu nzima ambayo itatengeneza kazi hii na kuirusha kwako, tunaishukuru sana pia. Bwana, tunasema bye bye mpaka wakati mwingine. Bwana fresh, tunamaliza.
Bana, tuko pamoja mwanangu.
Bwana, pamoja sana.